Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama kawa mimi naitwa Babu Ali na niko na Tony Mark, mimi namuitaga hivyo. Na tuko hapo kwa ajili ya kujadili ishu mbalimbali za kiburudani leo ikiwa ni tarehe 29 Septemba 2022 ikiwa 2022. Tony, mambo vipi?
Fresh mzee wangu, naona upoaji umezingatiwa.
Safi. Fresh, harakati kitaani zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far zinaenda good, tuko poa, tuseme very well.
Okay, wana mi leo nimekuita hapa kuhusiana na ujumbe ambao nimeuona kwenye Instagram. Na ujumbe huu ameuposti Harmonize. Harmonize sasa hivi tunajua yupo katika wakati mgumu kutokana na tayari vitu viko mahakamani kuhusiana na yeye na aliyekuwa mke wake Sara. Sasa hivi Sara ukiangalia kwenye Instagram yake yuko town, na Tanzania ukiangalia pale locations zinaonyesha Zanzibar, lakini Sara hajaja kula bata tu, kuna vitu vingi sana ambavyo amevifuata hapa.
Yeah.
Moja ni talaka. Talaka imeambatana na mali ambazo bwana Harmonize inadaiwa kuwa anatumia ni za Sara. Sasa Harmonize yuko katika wakati mgumu. Ujumbe huu wakati naupitia nikaona kwamba inawezekana kama amemwandikia Sara, lakini nilivyoendelea kuperuzi kwenye Insta story yake nikaona kwamba inawezekana pia kuna mtu mwingine unamlenga mbali na Sara, kwa sababu ujumbe wa kwanza labda nikusomee bwana Tony na mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, unaandika kwamba usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akwambia nakupenda vipi.
Yes.
For this life I think you just need God man. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone. I don't need nobody. Then akaweka neno ambalo gumu kidogo kulitamka hapa, ikiwa kwamba usijivunie mtu ambaye anakupenda na vitu kama hivyo.
Naam.
Anayekupenda ni nani? Yaani Harmonize kuna vitu ambavyo anaviandika unashindwa kuvitafsiri kwamba anaandika kwa nani hivi vitu, kwa sababu sasa hivi anapitia wakati huo mgumu, au labda kuna mtu mwingine tofauti hajampublish kwamba ameandika kwa ajili yake.
Kwa mtazamo wangu mimi naona yeye ni mtazamo wake. Unajua mtu jinsi ambavyo kwa changamoto ambazo unapitia mara nyingi lazima unakuwa na mitazamo yako. Hapo ameandika kwamba usimwamini mtu moja kwa moja, ukimpenda mtu usimwamini moja kwa moja, wakati yeye anatoa sasa hivi mtazamo wake huu baada ya kuweza kumkuta ambayo mambo ambayo yanamkuta sasa hivi. Lakini tunafahamu kipindi cha nyuma yeye alikuwa ameaswa sana kwa Kajala. Ushaona kuomba msamaha hapa na pale, zile moment. Wewe unafikiri ingekuwa naye Kajala angekuwa na mtazamo kama wa kwake hapo? Wewe unafikiri ingekuwaje saizi?
Yeah.
Angekuwa anaendelea kusafa au ingekuwaje?
Yes, yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mtazamo wake, na huo mtazamo unakuja baada ya matukio au maisha ambayo unapitia, changamoto ndio zinapelekea kuwa huko.
Hivi ushawahi kuwa katika wakati ambao hauko sawa, au hata ukiwa sawa unashika simu na unaandika, unasema una express zile hisia zako kwa kuandika kwenye mitandao ya kijamii? Ushawahi kupitia situation au kaandika kitu watu wakitafsiri tofauti, labda Tony hapa atakuwa anamuongelea mtu fulani, au Tony anaandika kwa sababu fulani? Ishaitokea hivyo kwako?
Unajua sisi binadamu huwaga kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana mawazo yake. Unajua unaweza, kuna mtu anakuambia kwamba mimi nikipata changamoto nisipoeleza kwa watu huwa moyo wangu hauridhiki. Wanasemaga mficha magonjwa kifo huja umuumbua. Na kuna mwingine anaweza kusema kwamba mimi nikizungumza, yani nikiexpress matatizo yangu kwa watu huenda watanichukulia kwa njia tofauti zaidi.
Kweli.
Na tunafahamu kabisa wasanii sometimes wanatumia maandiko yao kwenye mitandao ya kijamii kutengeneza kiki hapa na pale, kuweza kujua kuwachanganya watu kwamba je, hapo shida ni nini?
Yes.
Shida labda WCB kapiga dongo, umeona?
Yeah.
Au labda imekuwa kwa mama mtu Sara ambaye ni ex saizi, lakini ndio hivyo anajaribu kuweka headline kujiweka kwa mitandao. Na kama unavyojua kama msanii lazima uwe ujiweke public sana ili watu waweze kukufuatilia kila muda na kila wakati.
Yes, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba unapopata shida basi weka simu mbali, kwa sababu unaweza uka express vitu vingine ambavyo vinaweza watu wakavitafsiri vibaya, au pia inawezekana watu wakakuchukulia tofauti kidogo, kwa sababu kuna sometimes, mfano ukiangalia kawaida vijana wengi unaweza kupita kwenye status ya mtu unakuta kaweka kopa kama limevunjika, unajua kabisa huyu kilichotokea sio kitu kizuri.
Ameachika.
Au unaweza kukuta labda mtu ameandika tu, hata kama mnasema sijui nini na nini na nini, mimi sijui ananifikia. Yaani kwenye status hivyo vitu vya kawaida sana. Unajua kabisa huyu kuna mtu anamsema, au kama wewe ni kawaida labda kuna issue ulifanya, unajua kabisa huyu mtu atakuwa anasema mimi. Lakini mbali na hapo niliendelea kupita kwenye hiyo account ili niendelee kupata majibu. Hakuishia hapo.
Yes.
Harmonize aliandika vitu vingi sana. Aliandika mfano kuna ujumbe ambao unasema I just wanna do what I can. I just wanna love good.
I just wanna taking care for my family, my mom, daddy, my wife, my two daughters, my friend. Fight nobody. Mona. Akaandika sasa lugha ya Kiswahili hapo chini ambayo ndio ikatengeneza utata. Hata kama niwe mkosefu vipi, naamini Mungu hatonitupa. Na ndio maana kuna toba, na ndio maana Mungu anasamehe mara 70. Hajawahi kubadilika wala kughairi. Hasafiri, hakosei. Mungu hata anasema Mungu hata kutupa au kukosa kwangu, yeye ndio anajua. Anajua mpaka siku ambayo sitakuwepo duniani. Hata huu maarufu nilionao sikupewa na mtu yeyote pasipo idhini yake yeye. Kama kuna anayejua ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu kumpita Mungu, basi na yeye ana haki ya kuongea lolote. Anasema nami nitamwachia yeye amjibu, yani atamwachia Mungu amjibu. Akasema inshallah, new music on Friday, I love you all but God is the one I love more.
Yeah.
Sasa ukiconnect dot hapa anasema kama kuna mtu ambaye anasema umaarufu amempa Mungu. Yani hamna mtu yote aliyompa umaarufu, lakini pia kama kuna mtu anajua kuhusu maisha yake aliyopitia huo umaarufu, basi ana haki ya kuongea chochote, lakini yeye atamwachia Mungu. Ukiconnect dot unaona kabisa umaarufu sawa amempa Mungu, lakini kuna sehemu ambapo amepitia umaarufu ameupata. Nadhani inaweza ikawa dongo kwa Bigi pale.
Kwa namna moja au kwa namna nyingine, kwa watazamaji ambao wako upande wa pili wanaweza kulipokea vibaya, lakini kitu ambacho amekizungumza Harmonize ni fact. Binadamu unajua sisi tunavyoishi, Mwenyezi Mungu pia ndo mtu pekee ambaye anajua kwamba kesho yako inakuwaje. Na siku zote mtu anapokusaidia kitu, basi ujue kuna kitu anakitarajia kukipata kutoka kwako.
Yeah.
Mfano mzuri tumeona ameweza kusaidiwa na Diamond Platnumz, si ndio? Katika hustling za muziki.
Yes.
Lakini Diamond alikuwa anamsaidia Harmonize kwa kuwa ameshaona Harmonize ana kitu gani. Umeona? Akamsaidia sawa, lakini kuna pesa nyingi sana ambazo Harmonize amezivuna kupitia Harmonize. Kwa mtu siku zote anapokusaidia kitu, ujue kuna kitu ambacho anakipata cha faida kutoka kwako. Kwa hiyo yeye mtazamo wake ambao ameuandika kwa wapinzani wa upande wa pili WCB wanaweza kupokea vibaya, lakini ukiangalia kiubinadamu amezungumzia fact.
Kwamba lakini ana compare mtu aliyompa umaarufu na Mungu, kwa sababu anasema kwamba sijapewa umaarufu na mtu yoyote bila idhini ya Mungu.
Yeah.
Sawa. Inawezekana Diamond amempa umaarufu Harmonize, ametumia nguvu nyingi sana, lakini unakuwa kama unatengeneza mazingira Diamond asiwe na nguvu, kwa sababu ushamhusisha Mungu hapo.
Yeah, na siku zote wanakuambia binadamu huwezi kushindana, huwezi kumlinganisha binadamu na Mwenyezi Mungu, kutokana huenda hata moment ambazo zimefanya mpaka Diamond na Harmonize kuweza kukutana, huenda Mwenyezi Mungu ndo alofanikisha yote haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana nguvu kubwa sana kuliko hata binadamu. Ndio maana nikasema moja kwa moja iko wazi kabisa alichozungumza Harmonize ni fact ambayo huwezi kupinga chochote hapo, huwezi kumlinganisha Mwenyezi Mungu na binadamu. Kwa hiyo huenda hata kama Diamond kaweza kumsupport sana, akamtoa toka wimbo wake wa kwanza mpaka sasa hivi jinsi alivyofika, lakini yote kwa yote, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata kutoka huenda na Wasafi kwenda kuanzisha Konde Gang, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kuwakuza kina Ibra, kina Angela. Kwa yote kwa yote ni fact ambayo amezungumza Harmonize.
Okay, hebu mtazamaji tuachie maoni yako hapo chini kuhusiana na jumbe ambazo ameandika Harmonize na ziko kwenye Instagram yake hapo kwenye Insta story. Lakini pia kesho Harmonize ana show Arusha tarehe 30 na anaachia brand new song 2 double release.
Yeah. Yeah.
So shout out sana kwake. Maoni yako muhimu sana hapo chini, na pia tufuatilie kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na pia tufollow, mbali na kutufuatilia kwenye Instagram, hapo chini kuna button nyekundu ya subscribe, gusa na alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa kila ambapo tunakuletea habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nilikuwa na bwana Clinton hapa, si eh? Na tunapewa nguvu Tony TO
Yes, maarufu kama TONNY Mr. Google Smart Thinker kwa level ya usawa zaidi.
Sasa tunapewa udhamini mkubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon. Tony ana habari kamili kuhusiana na hilo.
Ya, hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi. Wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini katika location ya Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kibada na Mikwambe. Fika pale kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Hao ndio J&R Mtita Unisex Saloon ambao ni unyama sio unyama.
Yes. Unyama, na uwe na siku njema.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi.
Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.